Eyo, unakumbuka nini ukimwona ticha huyu hapa? Ebana, najua mliosoma Mahenje Primary School mnaendelea kujifunza kitu, na wajanja msha subscribe, mmelike na mmecomment. Maputa TV, chimbo la burudani. Ebana, sitaki niwe na mengi, stay tuned. Hivi ni kweli walimu hawazeeki? Basi tutapata majibu kupitia Omar Mohamed Omar Mkele.
Ebana, mtazamaji wa Maputa TV, siku ya leo nimekusogezea wale walimu wa kongwe mkoani Songwe, ambapo tayari nimekutana na mwalimu mmoja ambaye atajitambulisha majina yake, then tutaenda kwenye pointi zetu ambazo zimetufanya tufike hapa kwake leo, ambapo tayari tutajua vingi, kwa sababu wanasema hivi walimu bana, hata akiwa alikufundisha kwenye mwonekano fulani, basi ule ule utamkuta nao hata upoteane naye muda mrefu. Teacher, shikamoo.
Marhaba.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Teacher, watazamaji wa Maputa TV walitaka wakufahamu. Okay.
Kwa hiyo hapa nimeingia mwezi na nilianza kazi hasa mwaka 97, kwa sababu ile Novemba yote mwaka 96 karibu miezi miwili mitatu hivi nilikuwa bado naumwa kutokana na ile ajali ya gari niliyoipata.
Pole sana. Sasa teacher, hapo tulitaka tufahamu na watazamaji wa Maputa TV wanataka wafahamu hizo movement zote ulikuwa unafanya, yani kutoka hapa kwenda pale, kutoka hapa kwenda pale, ulikuwa unahama na familia yako?
Ndio kipindi cha mwaka 90, no, mwaka 76 wakati natoka Moshi na kuja hapa nilikuwa bado sijaoa, bado kijana mwenye umri wa miaka karibu 23, 24 hivi. Kwa hiyo nilikuwa sijaoa. Kwa hiyo nilipohamishwa kule kupelekwa Mbeya nikawa niko single. Hata nilipotoka kule
Ukawa uko single?
kutoka nini kule kuja Mbozi niko single, na kupelekwa Kamsamba, kwa kweli ndiko nilikokwenda kuolea huko Kamsamba.
Kamsamba.
Nilioa kule, nikabahatika kupata watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Kwa bahati mbaya mke wangu akawa amefariki mwaka 97, alifariki nikiwa hapa sasa.
Mke, pole sana mzee.
Na mpaka leo bado sijaoa na sihitaji kuoa. Kwa sababu hata mchumba ambaye nilikuwa nimemchumbia baada ya kufariki mke wangu naye alikuja akafariki.
Mtazamaji
Kwa hiyo nikaona da, basi acha niishi kwa sababu nishazaa watoto wa kutosha.
Pole sana. Mtazamaji wa Maputa TV, ifahamu hiyo hapo. Nyie wenye njaa kali. Najua wenye njaa kali mnanielewa. Mzee mwaka 1997, si ndio bwana?
97.
97 mpaka leo 2023 yupo tu, hana mke, hana nini. Lakini bado anaendelea kusurvive. Lakini wenzetu na mimi wale wanaharakati wao mna haraka sana, lakini mzee toka 1997 mpaka leo 2023, utapiga mahesabu ni miaka mingapi mpaka leo hana mke, lakini anaendelea kuishi na anaendelea kunawili, au vipi? Lakini tunaendelea kufahamu mengi zaidi, kwa sababu mimi muda ambao nilimfahamu mwalimu wa kuitwa Mkele, muda ambao nilimfahamu nilikuwa namfahamu kwenye huo muonekano unamuona sasa hivi, ndio nilivyokuwa namfahamu mpaka leo namuona hivyo. Teacher, tupe siri ya nyie kuto kubadilika sana, yani hamzeeki, yani kuzeeka mnazeeka ila hamuonekani wazee kivile.
Yako mambo mengi, yako mambo mengi ambacho kinakufanya mtu kwanza uweze kuhifadhi mwili wako uwe katika hali ya kawaida.
Ndio.
Moja kubwa zaidi ni kujiepusha na masuala ya anasa anasa, ulevi, nini, kufuata fuata kina mama. Na wakati mwingine unaweza kusema kwamba kutoridhika. Mtu usiporidhika, matokeo yake unaweza kujikuta unaingia katika sehemu ambayo inaweza kuletea matatizo.
Ndio.
Sasa sisi enzi zetu kwanza tumelelewa kwenye na maadili mema, wazazi wetu walitulea. Mimi babangu alikuwa mtumishi, alikuwa daktari.
Ndio.
Na kawaida sisi Waislamu tunaoa karibu wale wanawake hata watano sita.
Unaona?
Babangu alikuwa na wanawake wawili. Katika wanawake wawili, mama yangu mimi ndiye alikuwa mkubwa, anafuata wale alikuwa mdogo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio first born kwa mzazi wetu. Kwa hiyo tulilelewa katika maadili kuanzia shuleni mpaka tunakwenda kwenye vyuo. Kwa kweli hasa vyuo vilitufundisha sana kwa kipindi kile. Unajua sasa hivi mimi nawahurumia sana vijana sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi hali ya maisha ni ngumu.
Kiukweli ni ngumu.
Unataka mtoto umsomeshe, unataka mtoto ulishe, familia kwa ujumla. Sasa kipindi kile sisi tunasoma, tulikuwa tunasoma free enzi ya Nyerere. Kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo.
Bure.
Bure. Na unakwenda kule, unakwenda chuoni, ukishatoka sekondari ukaenda chuoni, hasa hata hivyo nini vyuo vya certificate. Unakwenda kule unalala pazuri bure, unakula bure na unalipwa kila mwezi allowance. Ambayo sisi tulikuwa tunakitamka kwa Kiswahili kichele.
Chele.
Nadhani mimi nakumbuka nilipokuwa chuoni Marangu ndio nilikosomea ualimu Moshi huko.
Ndio.
Na ndio nilikoanzia kazi huko. Tulikuwa tunalipwa shilingi 60. Sio shilingi 60,000, shilingi 60.
60. 60. Mtazamaji, inukuu hiyo shilingi 60.
60 ambayo wakati ule noti kubwa kabisa yenye thamani ya kubwa kubwa kabisa ilikuwa na shilingi 100. Tulikuwa naita Masai.
Noti kubwa.
Kubwa 100 ilikuwa inaitwa Masai, ilikuwa nyekundu.
Shilingi 100 mtazamaji. Aisee.
Baada ya hapo unapata ile inayofuata shilingi 20. Nayo ni noti. Baada ya hapo unapata shilingi 10 noti.
Ngoja niwaachie swali watazamaji wa Maputa TV. Mtazamaji, sijajua kama hiyo pesa umeikuta unaitazama sasa hivi, lakini kama umewahi kuikuta basi dondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia usisahau subscribe, like and comment ili uweze kuendelea kupata taarifa zote muhimu ambazo zinatiririshwa kupitia Maputa TV. Bana, tunaendelea na story kutoka kwa teacher.
Na mshahara ambao kipindi hicho sisi tulioanzia, mimi nilianzia mshahara shilingi 700.
700 kama 700 tunaoifahamu.
Kama 700 kama unavyofahamu. Mwaka 77 hiyo.
Kwa sasa hivi hiyo wangeikataa kabisa.
76, 77 wangeikataa. Na kwa kweli nikikurudisha kule chuoni tulikuwa tunalipwa ile kichele shilingi 60, yani unapewa zile noti mbili, noti tatu za shilingi 20 20. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa shilingi 60.
Lakini hizo noti zilikuwa zina mudu vipi mahitaji yenu?
Kwa kweli zilitusaidia sana. Kwa sababu unajua chuo wewe kila kitu unapata pale.
Ndio.
Sawa bwana. Unapata pale chakula cha asubuhi, kwanza mnapata chai nzuri tu ya mkate pamoja na siagi imewekwa. Mchana mnapata chakula kama kawaida, ugali na nyama. Usiku unapata wali na maharage. Sasa ile hela inakuwa kama ni ya ziada, kama pocket money tu.
Okay.
Labda itakusaidia vitu vidogo vidogo, labda unaona leo una hamu ya kula ugali, labda uende ukanunue kitu fulani, ukanunue hiki. Kwa sababu diet ilikuwa nzuri, kwa sababu sisi pale Marangu tulikuwa tunapata chai asubuhi, tulikuwa tunapata chai saa 4 na tulikuwa tunapata chai saa 10. Hakuna ada wala nini. Ndio maana nasema vijana siku hizi nawahurumia sana, kwa sababu unampeleka mtoto shuleni, unaanza kumhudumia wewe mzazi mwanzo mpaka mwisho, tena kwa ada za hali ya juu.
I see.
Unaona? Lakini si wazazi wetu ndio wametusomesha, lakini hawawezi wakajisifu sana kwa sababu mimi nimemsomesha. Hapana, kwa sababu serikali ilitusaidia sana kwa kipindi kile.
Ilikuwa juu sana kusaidia.
Ilitusaidia sana, wazazi wetu walisaidiwa sana na serikali.
Lakini mimi nadhani ndugu mtazamaji wa Maputa TV, unachokitizama na kukisikia sasa hivi ni nyakati pia zinaendelea kusogea mbele. Tunaishi kufuatana na wakati kama tunavyofahamu. Lakini sasa wewe mtazamaji wa Maputa TV, kama unaendelea kufuatilia vizuri hii interview exclusive na mwalimu wetu, basi utagundua mengi sana. Cha kwanza mimi ambacho nimekikalili ni kuwa na msimamo na maisha yako. Kwa mfano nakukumbushia tena ili uweze kunielewa kwa wepesi. 1997 mpaka 2023 mtu hajawahi kuwa na mahusiano ya mwanamke na mwanaume. Sasa wewe ni nani unashindwa kujifunza? Wewe ni nani unashindwa kuwa na subira? Najua unaendelea kujua vingi sana kutoka kwa mwalimu wetu. Lakini mwalimu, tunaomba wakumbushe majina yako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Omar Mohamed Omar Mkele. Kwa mimi majina yangu ndio hayo, Omar Mohamed Omar Mkele. Na mpaka sasa na umri takriban miaka 66 67.
96, 67. Na kutoka 97 haujawahi kuwa na mke.
Kwa hiyo sijawahi kuoa wala sijawahi kuwa na mke. Ingawa nilichumbia hapo katikati mwaka 2009. Nilikaa baada ya 97 nikachumbia 2009. 2009 hiyo, bahati mbaya yule binti alikuwa mtumishi kule Sumbawanga, aliporudi akapata ugonjwa akarudi kwao Tukuyu, bahati mbaya akafariki.
Aisee.
Basi tangu siku hiyo mimi niko single mpaka leo. Na hii na vijana unajua sasa hivi wanakuwa na papara sana, ndio kinachowafanya mpaka wawe maisha yao yanakuwa magumu zaidi, mpaka wanashindwa kufikia umri tuliokuwa nao sisi, na sisi tunaonekana tuko bado nini, kwa sababu mara nyingi watu neno ndoa wanalirahisisha.
Ni kweli.
Ndoa watu wanafikiria ni starehe tu, kwamba mwanamke nikimweka ndani basi ni starehe tu, lakini ndoa ina majukumu mengi. Kwa sababu mimi sasa hivi kama ningeamua kuoa, nadhani nisingekuwa kwenye hali hii niliyokuwa nayo.
Ni kweli.
Kwa sababu kwanza ningeanza kuwa na majukumu mengine, kwa sababu huyo nitakayemuoa atahitaji kupata mtoto. Sijui mnaelewa. Sasa kwa umri niliokuwa nao mimi upate mtoto mdogo, na wakati sasa hivi mimi nishastaafu, nategemea tu vipensheni vya mwezi hivyo. Je, nitawalea vipi watoto wengine wadogo kiasi hicho? Matokeo yake unajikuta maisha yako, maumbile yako yanabadilika, unazeeka haraka, unakongoroka.
Hapo cha.
Sio kwamba ile unakongoroka eti kwa sababu ya nini, kwa sababu ya majukumu yanakuwa yanaongezeka, na wewe uwezo kuyamudu ile majukumu wakati huo unakuwa huna.
Teacher, asante sana. Ningependa watazamaji wa Maputa TV wafahamu ni mwaka gani umestaafu.
Mimi nimestaafu 2012.
2012. 2012 ndo mwaka ambao mwalimu wetu amestaafu. Like
Nilistaafu kwa hiari 2012 nikiwa na miaka 55.
okay. 55.
Baada ya kuona kwamba sasa hivi kwa sababu kisheria kustaafu unatakiwa ustaafu ukiwa na miaka 55. Kwa hiyo unaongezewa ile miaka 5 mbele kama unajiona kwamba unaweza ukaumudu ile miaka 5.
Okay.
Ikifika hiyo 60 ndio lazima ustaafu kwa lazima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi baada ya kufikisha miaka 55 nikaona hapa mimi pananitosha.
Sawa sawa.
Acha tu niendelee na mambo mengine, niwe mjasiriamali, niwe mkulima, niendelee na maisha mengine. Tuachie vijana waendelee na kulisukuma ile gurudumu la elimu.
Ni kweli. Teacher, sisi tusikuchoshe, tunashukuru sana, lakini mtazamaji wa Maputa TV, najua umejifunza mengi na umejua mengi kutoka kwa mwalimu wetu, lakini pia nadhani umefahamu siri ya mwalimu kuto kubadilika mwonekano wake ambaye ulimwacha nao shuleni na ukamkuta mtaani tena baada ya kupotezana kwa muda mrefu. Mimi naitwa Maputa wa Maputa TV. Nataka ufahamu, ukisubscribe alama nyekundu hapo chini, ukalike na ukacomment, utakuwa umetisha kinyama, kwa sababu wewe ni mnoma mmoja ambaye unajua nini unafanya na unaelewa kitu muhimu kinachoendelea ndani ya Maputa TV. Usisahau subscribe, like and comment, utakuwa umetisha. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja, ndugu mtazamaji, utatolea maoni kwa ulichokitizama na ulichokisikia kutoka kwa mwalimu wetu hapo chini. Toa comment, utakuwa umefanya jambo la msingi na la maana sana. Asante mwalimu wangu, heshima kwako, asante sana.
Nashukuru. Karibu tena.